It is a stage play performed by students of Mbezi Beach High School showing the challenge that adolescents and young girls face due to lack of enough access of proper comprehensive sexuality education, a father driving out his daughter and her mother just because the daughter got pregnant.
Sasa iko hivi mwanetu, afya bora ya uzazi ni tunataka kujengea mazingira wewe bora, sawa, yataka kufanya uwe salama katika masomo yako unayoyafanya, unaona, na uwe na afya bora ya uzazi ambayo itakusaidia wewe hata pale utakapokuwa kwenye ndoa yako, utakuwa una ujuzi wa kutosha, na elimu hii itakuwezesha wewe.
The plot summary of this play shows two families of the same class whereby parents from one family take time to educate their daughter on reproductive health and the other does not.
Tena naomba uishie hapo hapo mwanamke. Naomba tuheshimiane. Mambo kama hayo sio ya kumwambia mtoto kabisa. Tena usipoangalia kwanza hapa unazungumzia si mambo ya mimba utotoni. Akirudi na mimba hapa, wewe na mwanao mtaondoka huko.
The play goes farther by showing the effects of a child who is not aware of the comprehensive sexuality education.
Na mimba. Ndugu yangu wewe. Imekuwaje? Si nikwambia wachane nao wale.
Lakini mimi nijua kidogo tu sipati mimba.
In summary, this play shows the importance of parents, teachers, the government, and other stakeholders, especially the community, on making sure they educate adolescent young people on issues of sexual reproductive health problems that they may face.
Walimu, wazazi, hata majirani zetu, hata wewe kama unajua, ni jukumu letu kuwashauri watoto, kuwapa elimu ya kijinsia ili waweze kutimiza malengo yao kwa kuepukana na magonjwa ya hatarishi kama virusi vya ukimwi, magonjwa ya zinaa kama vile kisonono, kaswende na mengineyo.
According to the Demographic Health and Malaria Indicator Survey of 2015-2016, it shows that Tanzanian young girls begin sexual intercourse 1 year before young boys. To the other side, the report prepared by the United Nations Children's Fund UNICEF on 2011, focusing on adolescents in Tanzania, states that today in Tanzania, about 160,000 children and adolescents under 15 are thought to be living with HIV or AIDS, and only half are getting treated with ARV. The earlier adolescents begin to have sex, the more partners they will probably have, and the higher risk they face of getting infected with HIV. Therefore, the Kinondoni District Human Rights Inter-School Debate went on with the topic of students in accessing better health services, where a question was asked how youth can protect themselves from getting newly STDs, HIV or AIDS, and teenage pregnancy. The topic aims at exposing the students how the issues of sexual reproductive health and rights can help them in reaching to their full potentials as young people. The 1977 Constitution of the United Republic of Tanzania, Article 30, Sub-Article 2, Para B, calls for the enactment of law to defend public health. Therefore, with that being the legal guidance on rights for the better access of health issues, it is the duty of any person to make sure he or she attain this lifetime right. The Chief Judge of Kinondoni District Human Rights Inter-School Debate and the Chairperson of African Youth and Adolescents Network on Population and Development, Tanzanian Chapter, Diana Rose Limo, takes time to highlight important issues on the topic of the day by telling students that it's a normal habit of many people taking for granted issues of sexual reproductive health until they face some challenges, but she goes on advising students to be vigilant and aware about their sexual reproductive health and rights because it is one of their duties to make sure they're in good form.
Kwa tujaribu kama wajibu wetu kutafuta taarifa sahihi na wajibu wa kujilinda, kuhakikisha kwamba afya zetu ni imara na afya zetu zinatufikisha katika malengo ambayo tumepanga au tuna matamanio kuya attain katika maisha. Pia niseme kwamba hii debate ama mdahalo huu, naomba na ningesisitiza muwe huru. Huu ndio wakati wa nyinyi kuelezana, kusema changamoto, kutoa dira Na suluhu ya vile ambavyo changamoto ambazo sisi kama vijana lakini sisi kama wanafunzi tunapitia katika masuala hayo.
Other judges are Hussein Melele, the Chief Executive Officer of Mulika Tanzania, Adam Anthony, the Program Assistant, Economic and Governance from Open Society Initiatives for Eastern Africa, and Jacqueline Kamwamu, the Chairperson of the Youth of United Nations Association of Tanzania, YUNA. Mbezi Beach High School was the host and also participant of this debate. Other schools were Makongo High School, Kawe Secondary School, and Kambangwa Secondary School. The debate began by speakers from Kambangwa Secondary School, followed by other schools, and impressing enough, most of students' arguments focused on several health problems related to physical, mental, maternal health, and reproductive health.
Mimi kama mwanafunzi, ili niweze kupata afya bora, lazima nifanye mazoezi, nile chakula bora na pia nipate muda wa kupumzika ili akili itulie. Kitu kile ambacho kilikuwepo ambacho hakitakiwi katika akili kipate kuondoka, yani kifutike.
Mimi kama kijana lazima niwe na haki ya kuweza kupata huduma bora ya afya. Manesi wengi na madaktari wamekuwa ukienda pale wana lugha ambayo sio rafiki sana, ambayo inakupelekea wewe unajisikia aibu, unajisikia uoga kumwelezea kwamba labda nesi, mimi nawashwa sehemu fulani au na matatizo fulani. Kwa hiyo huduma bora ya afya ni haki yako wewe uipate, lakini pia mzazi ana mchango mkubwa sana katika kukupatia wewe kijana huduma bora ya afya. Ukimwambia baba, mama, najihisi kuumwa, unaweza ukapewa Panadol, unapewa tu kunywa utapona, lakini kumbe sio kitu ambacho unauma. Kwa hiyo vijana kama vijana tuna haki ya kuwasisitiza wazazi wetu watupe huduma bora ya afya.
Kusafisha mazingira. Mimi kama kijana nina wajibu wa kutunza mazingira yangu yanayonizunguka. La hasha, sina maana ya kwamba ni kuokota tu uchafu, kufagia, kuoga, lakini pia ukiangalia kuna baadhi ya watoto wa kike hawana desturi za kufua nguo zao za ndani. Hiyo pia inaweza ikapelekea kujengeka kwa magonjwa ambayo ni hatari kwa afya zao. Mfano, kuvu. Watoto wengi wa kike wamepata madhara haya, hasa kwa wale watoto wanaoishi mazingira ya bwenini, ambao wanakuwa wanaiga tabia kutoka kwa watoto wengine, ambao unakuta anakuwa hafui nguo za ndani, anavaa nguo mbichi. Hiyo inapelekea magonjwa.
Sababu kubwa kabisa katika utafiti niliofanya kwenye mtaa wetu ninaoishi, sababu ya kwanza ni mila potofu. Mila potofu inakuwaje? Nikichukulia mfano kabila la Wasukuma, wana mila fulani inaitwa Chagulaga. Hiyo mila inakuwa hivi, wanaachiliwa mabinti ambao wameshafikia balehe, wanaachiliwa msituni wakimbie, wanakimbizwa na wanaume ambao wamewazidi umri, ambaye mwanaume huyo akishamkamata binti mmoja au zaidi anakuwa mke wake. Kwa hiyo imeonyesha dhahiri kuwa mila potofu za Wasukuma zinachangia kueneza mimba za utotoni. Nikitolea mfano kabila lingine la Wamasai. Wamasai wamekuwa wakiwa na mila ya kukeketa watoto wa kike. Kwa imani ya kuwa wakikeketa watoto wa kike wanamwandaa huyo mtoto wa kike kuja kuwa mama au kuja kuwa na uwezo wa kuzaa. Hilo si kweli, wanamnyima haki yake wa mtoto wa kike. Kwanza hawajui madhara ya vile vifaa wanavyotumia. Sio vifaa tu, ule ukeketaji wenyewe tu serikali yetu imekataza, si ndio?
The debaters focused on problems like the rise of sexual transmitted diseases, the problem of early marriage and pregnancies in relation to how it affects students' educational welfare, the problem of female genital mutilation to women and young girls, and other health problems. However, students' understanding of the topic brought questions and clarifications from the members of the floor and even opponents.
Naomba nijue kwamba kuna umuhimu gani wa vijana kama kijana kupatiwa elimu ya kijinsia hali ya kuwa idadi kubwa kutoka mwanzo na sasa hivi bado inazidi kuongezeka kwa vijana kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono na VVU. Je, umuhimu upo wapi sasa kama wanapewa elimu na still bado hivyo vitu vinaendelea kushamiri?
Tumeona katika igizo pale wakati wameanza, Yule binti ambaye alipewa ushauri na wazazi wake juu ya kuepuka mimba za utotoni, ya magonjwa ya ngono na zinaa, umeona jinsi gani mwishoni alivyokuja kumwelimisha yule kijana mwenzie aliyemtongoza, akamwambia juu ya madhara hayo. Kwa hiyo tumeona elimu ya utendaji ina faida kubwa sana kwa mwanafunzi. Kwa sio elimu ile ya darasani unaoipata ukiambiwa what is nini, what is nini, hapana. Elimu hiyo naongelea ni elimu ya utendaji, elimu ya kujitambua wewe kama kijana juu ya magonjwa ya ngono, mimba za kuambukiza na ukimwi.
The debate ended and judges went for the compilation of the results. Meanwhile, a panel discussion went on stressing how can a student reach his or her goals and protecting himself or herself from health problems.
Mimi wajibu wangu na wewe lazima ujue wajibu wako. Sometimes inaweza likakupata kitu lakini wewe hupazi sauti, unakificha. Au kuna usemi mmoja hivi katika tunaposoma, kuna topic moja ya mambo ya adolescents yale, tukisoma kuhusu swala ya growth, yani watoto katika lika lenu wanaona rafiki bora kuliko mzazi au mlezi. Umeona? Kwa nini wanasema rafiki ni bora kuliko mzazi wangu au kuliko mamangu? Siku zote sidhani hapa kama kuna mtoto anaweza akamwambia mamake, mama mimi nina boyfriend, mama mimi na kitu hiki, mama, yani yale mambo maovu maovu anamfikishia nani? Rafiki yake. Sasa pale ndipo unaposema kwamba rafiki yangu ni bora kuliko mzazi wangu au mlezi wangu au mwalimu wangu. Kwa hiyo sasa mimi ninachowashauri kwamba ni sawa tutafikisha, lakini na nyie mtoe ushirikiano. Yaani wakati tunatimiza wajibu na wewe ujue wajibu wangu nini kama mimi mwanafunzi. Kwa hiyo siwezi nikatatua tatizo la mtu fulani ikiwa haujanipa nini unacho. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba wakati tunatimiza wajibu na wewe ujue nini wajibu wako ili tufike sehemu ambayo tunahitaji.
Later, the judges came back with a compilation of the results, but they first started to give out certificates of recognition to teachers from school which participated in the debate.
Mwalimu mwakilishi afike mbele kuja kuchukua kwa ajili ya kama appreciation yetu au appreciation ya Mulika kwa ushiriki wa walimu toka siku ya kwanza walipoitwa mpaka leo hii.
Then after, it was time to know the best speakers, and according to the debate modality, the modality states that there will be a best male speaker and a best female speaker. But for Kinondoni District, it was as Judge Adam Anthony explains.
Tulipata shida sana na hasa katika wazungumzaji bora wa kike. Wa kike wengi walifanya vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku tunatoa kwa wazungumzaji wakubwa wawili. Akipatikana wa kike na wa kiume ni sawa, lakini tukiona aidha wavulana wamefanya vizuri zaidi au wasichana wamefanya vizuri zaidi, kama jopo la majaji, basi hatukusita kuwapa kwa siku ya leo kuwapa wasichana kwa nafasi zote mbili, kwa sababu uwezo hauangalii jinsia.
After that fine comprehensive explanation, the Chief Judge Diana Rose gave a summary observation of the debate and the whole judgment process.
Lakini concern moja ambayo tumenotice ni kwamba dhana kuu tulizonazo ni mbili, haki na wajibu. Lakini wengi wetu na hata maswali yaliyoulizwa yalikuwa katika masuala ya haki, kwamba tunafikiria tu kupokea zile haki zetu, lakini tumesema machache sana kuhusiana na wajibu wetu sisi kama vijana, sisi kama wanafunzi. Kwa hiyo wakati mwingine ni vyema kuangalia sana katika wajibu tulionao sisi.
In the course of the debate, all debaters from all four schools seem to understand the topic of the day. But this is a competition. Students compete for the best arguments concerning the topic.
Kwa maana hiyo, kwa debate hii ya wilaya ya Kinondoni tunamtangaza mshindi wa kwanza ama mshindi wa debate hii kama shule ya Makongo High School. Kwa nafikiri mwalimu na wanafunzi wake wanaweza kuja kuchukua kikombe na cheti chao.
Jilegeze nikubebe mgongoni, nikakudekeze nikutunze
The National Youth Development Policy of 2007 acknowledges the fact that in this millennium of science and technology, young men and women are the greatest asset for the present and future. This is because they represent a driving force in the social, economic, and political reforms. But this driving force can only be stable and sustainable if their health is in good shape. And through the course of the debate, students have shown how parents should change the mentality of thinking it is unethical to talk about issues of sexual reproductive health to their children at adolescent age.